Kitu cha kwanza kipaumbele wao ambao mtachoulizwa mnachojivunia nyie ni kitu gani? Mimi wakinijibu hilo basi. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga kuwatambulisha, umeelewa? Walicheza nini?
Tumecheza fainali kombe la shirikisho.
ya Kombe la Kombe la Shirikisho kwenu nyie na klabu bingwa.
shirikisho. shirikisho.
Lipi ambayo mna historia nalo?
Wewe umeuliza swali kwamba
Swali jepesi. Shirikisho na klabu bingwa kwenu nyie, lipi ambalo mna historia nalo?
Shirikisho.
Shirikisho. Kwa hiyo kwenu nyie shirikisho ina nini?
Ina historia nayo.
Ina nini?
Ina historia nayo.
Ukiachana historia mna ina thamani haina thamani?
Ina thamani kwa sababu tumecheza.
Mmecheza.
Tumecheza.
Kwa hiyo hawana chengine cha kujivunia zaidi ya kombe la nini?
Hebu niambie.
Wanaolisema wao la Maruza. Si ndio?
Sawa, sawa. Subiri nikuulize swali.
Subiri basi. Nyie si mliongea pale.
Subiri.
Umeelewa?
Subiri.
Sasa mimi ninachojivunia si nipo shirikisho. Umeelewa? Si nipo nini? Nipo shirikisho. Ile ile shirikisho. Juzi niliongea nikawaambiaje kwamba Yanga anafanyaje? Anatoka. Umeelewa?
Unachojivunia mpaka sasa hivi.
Na kuambia na najua mtarudi tena. Napita nusu fainali na ninacheza fainali. Niliongea hapa Yanga anatoka sasa hivi wakubali wakatae.
Sasa sikiliza. Natoa ahadi mbele ya kamera hii hapa hii.
Subiri. Nasemaje?
Natoa ahadi.
Haya,
Natoa ahadi.
Ahadi ya nini?
ngoja aweke hadi.
Ahadi ya nini?
Natoa ahadi mbele ya kamera hii hapa hii.
Ahadi ya nini? Ahadi ya nini?
Ukifika fainali kama alivyocheza Yanga, nakupa shilingi 20,000.
Kaka, hela huyu yake ya mawazo. Juzi subiri, ngoja.
Au nipe kabisa. Subiri.
Hela yako ya nini?
Au nikupe kabisa.
Ngoja. Kaka, nisikilize.
Kabisa.
Nisikilize.
Nipe kabisa.
Nisikilize, nisikilize.
Nipe kabisa.
Mimi nataka ahadi zao wazitimize. Huyu bwana alisema hivi, alisema hivi.
Nikupe kabisa.
Juzi kabla ya Yanga kupita, mimi mpaka video ninazo. Si hatushalisha sana mikate. Umeelewa? Kabla ya Yanga kutoka robo finali walisema hivi, bwana Yanga kama asipofuzu robo, akifuzu robo finali. Uongo? Wewe kusema?
Mimi subiri.
Ukusema. Subiri, nataka ahadi yako kwanza uitimize. Nigee langu ambao ulisema Yanga kwamba akipita robo finali, nigee shilingi 15,000 yangu weka hapa.
Hebu lete clip.
Jamani, sio clip, kwani sio tuliadia kwenye clip?
Lete clip.
Umeelewa? Huyu bwana alisema hivi, Yanga akipita robo, asipopita robo finali, nakupa shilingi 15,000 nipe.
Kila kitu share. Subiri. Subiri kwanza. Subiri. Kila kitu kinaenda na ushahidi, si ndio?
Nipe kwanza. Ushahidi wa nini?
Kila kitu kinaenda na ushahidi.
Ushahidi wa nini?
Hilo tutalisuluhisha.
Subiri.
Tulikubaliana.
Subiri, subiri.
Hilo sasa ndio tunalisuluhisha hapa baada ya kipindi.
Nipe pesa yangu.
Subiri. Kila kitu subiri shehe.
Haya, ngoja tufunge show.
Mdomo, kamdomo kaka, kamdomo.
Ngoja tufunge show. Yes, mpenzi mtazamaji, haya ndo alikuwa maoni ya mashabiki wa hapa Bunju, Dar es Salaam. Au usisahau kuweka mkeka wako kupitia Helabet, kwani Helabet ndio mkuu wa mikeka hapa nchini Tanzania. Sasa hivi wanaweka unaweka dau lolote, unaweza kujishindia dau kubwa sana. Ingia www.helabet.co.tz uweze kuweka mkeka wako. Jina langu naitwa Gerard Lufumbi, unaweza kaniita mchambuzi under 20 aka Soso. Fuatilia MaleB TV, fuatilia YouTube, tufuatilie Instagram na katika mitandao mingine yetu yote ya kijamii. Chao.